Bipo bado ipo Zanzibari, ipo Zanzibar kusini mwa Zanzibar. Bado tupo sehemu moja inaitwa Paje huku kusini, sehemu moja maarufu kama unavyoweza kuona, hoteli moja nzuri sana inaitwa Shanga. Ukifika hapo utapata huduma zote, kuogelea, kuswimming, vyakula vyao viko bomba sana. Na leo niko na Dosa, nilikuahidi na nilikuambia kwamba leo lazima tutakuja kumaliza interview nikiwa na Dosa kuhusu jana kilichotokea Simba kushinda goli moja, na watu wengi sana wakimbeza John Charles Ahoua kwa kile kitu ambacho walichokikosa dakika za mwisho na za jioni. Baada hapo filimbi ikapigwa. Watu wengi wamezungumza kwamba huenda ikawa ni lawama zinaendelea. Nisiwe mwingi wa kumnyima Dosa, lakini shukran sana kwa Mr. Kenny kufanya yote ya kufika, lakini bila kumsahau Muksini ambaye amedhamini show mwanzo mwisho. Mwanangu Muksini yupo na Dosa, tupo ndani ya Zanzibar, tuko na Muksini. Bwana kwema,
Aise safi, mambo vipi?
mchana naona ulikuwa hai, sikupati.
Harakati za watu wa Zanzibari. Tupo katika mji maarufu kabisa, mji wa Paje.
Ndio.
Kama tulivyosema kama tutaendelea kuwepo Zanzibar, na tupo Zanzibar kwa hisani ya watu wa Marekani.
Naam.
Lakini bila kumsahau ndugu yangu, rafiki yangu Muhsini Hassan Hassan maarufu Shehiza. Amezamini pati yake, tumekwenda vizuri kabisa. Leo tupo kwenye hoteli maarufu katika mji mmoja wa Paje, inaitwa Shanga.
Naam.
Kuna kila aina ya kitu hapo. Hatari sana hiyo.
Sio mchezo kaka.
Hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwashukuru sana watu wangu, rafiki zangu, wadau wangu mbalimbali kutokea Zanzibar. Wengi walitamani tuonane, baadhi yao tumekutana, lakini vile vile sitosahau ndugu zetu kutoka nchi za Ulaya.
Naam.
Mr. Ken amefanya kazi kubwa sana. Siwezi nikacha kumtaja. Bwana nakutaja sana kwa sababu umeendeleza unachotaka kukifanya. Lakini vile vile siwezi nikamsahau mwanangu sana, shabiki wa Manchester United, timu ambayo inapambana kujinusuru kubaki ligi kuu. Anaitwa Idrisa kutokea Geneva, Uswisi. Natumaini ana changamoto za kuuguliwa na mamake mzazi, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atamponya na maisha mengine yataendelea kuwepo kama kawaida. Lakini sitoacha pia kumtaja mwamba kabisa kutokea Portland, USA. Babu, leo nataja watu kutokea huko tu.
Huko sehemu unatumia hela tu.
Hatari sana hiyo. Leo nataja watu kutokea huko tu. Mwamba mmoja anaitwa Ami kutokea USA.
Ndio.
Lazima nimtaje, lakini zaidi meneja wa Bipo, bosi wa Bipo, Mr. Lolinda kutokea USA. Kimya yupo lakini mambo yake ni makubwa sana.
Mambo yake anakupiga kimya kimya.
Hatari sana, yuko vizuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwashukuru ndugu zangu wote ambao mnatufuatilia, ambao mnatupenda. Bwana, jana katika pita pita ya comment nimeona wadau wengi wanasema ufikie wakati sasa Dosa apate hata bajaji.
Tumchangie bajaji. Wacha kuona unagombania sana daladala.
Sio kwamba nagombania sana daladala, isipokuwa watu wanafurahishwa na hizi kazi.
Ndio.
Rafiki yangu mmoja kutokea Botswana anaitwa Mr. Jimmy, mdau kabisa wa football. Na ni mdau ambaye anapenda sana kumtanguliza Mungu mbele.
Muda wote.
Muda wote akwambia Mungu mbele. Anaamini Dosi kuna siku atakuwa mkubwa. Inshallah naendelea kupokea maombi yake, naendelea kupokea baraka zake, lakini niseme huu ni wakati jamani, watu wangu wa Marekani niliowataja wote, hatushindwi na sisi kupatata bajaji basi.
Bipo afanye hivi.
Bipo nao wavute.
Avute. Takuwa sio mchezo.
Zanzibar wiki nzima hii.
Tunafanya nini? Tuna hoteli tushia. Na sisi wapenda maji.
Hatari sana watu wa pwani. Kwa hiyo tuombe kama kuna mtu anapendezwa na namna tunavyofanya, namba zipo. Usiache ukiweka namba yangu bwana.
Bwana, ile namba ya WhatsApp unawekea matangazo ndo namba ya Dosa, vile vile unaweza ukampata kwa ajili ya kitu chochote. Nimeona komenti nyingi mnataka namba yake, namba yake ni ile ile, lakini kumbuka huyu pia ni CEO wa Bipo, lakini pembeni yake hapo unaomuona ni Muksini, mzee wa kudhamini show mwanzo mwisho, tuna enjoy.
Haya, kwa hiyo waweke mzigo pale.
Weke mzigo.
Mr. Lulinda anashindwa hiyo. Bwana Mr. Lulinda, tunakupa taarifa bwana. Bipo TV inahitaji kutembea na usafiri.
Mwambie.
Tumekuwa wakubwa. Na hatukuwa wakubwa kwa bahati mbaya, tumepambana.
Haya, kwa hiyo fanya kazi yako. Yupo Mistami anaweza. Bipo nini?
Kweli.
Yupo Idirisa kutokea Geneva hapo Uswisi, 15 years. Yupo mwamba kabisa. Lakini vile vile yupo Big Boss kutokea Canada. Wote wapo hao.
Rafiki wa
Hao wakiamua tu. Unajua shida ya binadamu mpaka amue.
Au mpaka umsukume.
Mpaka umsukume umbusi. Wote wakisema bwana Dosa mzigo. Wewe huyu akitoa dola 20, dola 20 ndogo. Dola 100, dola 100, dola 100. Watu watano tuendeshe pikipiki.
Shughuli imeisha.
Bwana niambie Bipo TV.
Bwana, mchezo wa jana ulimalizika, ulienda haraka haraka sana, japo watu walicomment kwa kile kitu kizuri ambacho ulitoa maoni yako kwa muda mchache. Tuanzie kwa jana, performance ya Simba ulionaje mpaka kuja kupata goli moja kipindi cha kwanza kabla tujaingia kipindi cha pili?
Msimamo wangu mimi ni ule ule brother. Msimamo wangu mimi ni ule ule. Wote performance kutoka kwa Simba Sports Club. Cheza vizuri sana. Hata dakika 15 za mwanzo wamecheza vizuri sana. Kipindi cha pili Simba amecheza vizuri sana. Umeona? Kipindi cha pili wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nitaendelea kuwapongeza kwa kupiga mguu mmoja mbele kuelekea kwenye fainali. Watu wengi wanabeza, wengine wanasema mechi tungeimaliza pale pale. Brother, mtu asikudanganye. Moja ya timu ambayo ina nidhamu kwenye eneo la defensive ni Simba Sports Club.
Walifanya kitu kizuri.
Mtu anaweza akasema tu anazungumza kitu ambacho hakijui, lakini huo ndio ukweli. Simba kacheza mechi mbili ngumu. Amecheza mechi ya maamuzi dhidi ya Al Masry kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Simba kashinda chuma hizi, Simba kuruhusu hata goli. Yaani kimaanisha ametoka na nini? Na clean sheet.
Ndio.
Lakini Simba jana pia amekwenda kucheza mchezo mwingine wa maamuzi. Sawa sawa. Mchezo mwingine unafanyaje? Wa maamuzi.
Ndio.
Sawa. Dhidi ya nani? Stellenbosch. Moja eneo ambalo limefanya vizuri sana na moja eneo ambalo limekuwa na uvumilivu kwa Simba basi ni eneo la defensive. Wamelinda sana na wamekomaa sana kuhakikisha sisi hatufungwi. Kwa hiyo mimi naamini watu wanachotaka kwamba Simba angeshinda hata magoli 5.
Ndio nakitaka.
Watu wanachoamini kwamba ukishinda mabao 3 ama 4 wewe una uhakika kuvuka hatua inayofuata. Brazo, ni uongo. Unaweza ukashinda goli 1 na hatua inayofuata ukaja ukaenda.
Tena ukavuka kiulaini kuliko ile goli tatu.
Safi kabisa. Kumbuka Barcelona anacheza na Liverpool. Barcelona ndani ya Camp Nou anashinda chuma 3. Akiamini mimi mechi nimefanyaje?
Nimemaliza.
Nimemaliza.
Uingereza anaenda kupoa.
Barcelona ya moto ina Messi, ina Xavi, ina Busquets, ina David Villa. Barcelona hiyo. Kule kuna Puyol, kuna Marquinhos. Ha? Hatari hiyo. Pembeni kule kuna mwanaume mmoja anaitwa Dani Alves. Kule pembeni kule kuna mtu mmoja anaitwa Jordi Alba. Unaenda wapi? Barcelona anaingia ni field hapo. Wenyewe wanakuambia you'll never walk alone.
Huwezi ukatembea peke yako.
Hata siku moja Barcelona anakwenda kuchukua chuma 4.
Tunapiga cha cha.
Kwa hiyo tunawaambia watu wa mpira, hatuzungumzi na watu wa Simba, hatuzungumzi na watu wa wapi. Tunazungumza na wadau wa football.
Ndio.
Kushinda goli moja haimaanishi kwamba wewe ndio utakuwa hujavuka.
Okay.
Ama kushinda goli 4 haimaanishi kwamba wewe ndio utakuwa umeshafanyaje? Umeshavuka. Brother, mpira ni mchezo wa kikatili.
Ndio.
Nikikumbusha historia nyingine, timu kama PSG. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Timu kama nini? PSG anakwenda kucheza na Barcelona, anashinda goli 4. Anashinda wapi? Camp Nou goli 4. PSG anakuambia mimi nishavuka.
Lakini Dosa, jana uligusia kitu kimoja kidogo sana, na wengine kwenye komenti niliona na mashabiki wengine wa Simba wakataka kwamba John Charles anawapoteza sana nafasi nyingi, bora afukuzwe. Yule alopigwa milioni 5 jana akasema pia Charles Ahoua afukuzwe.
Brother, tatizo ni Afrika.
Tatizo ni Afrika.
Tatizo ni bongo. Bongo, bongo. Bongo.
Afukuzwe.
Bongo. Watu hawatumii taaluma. Yaani ujinga ni mwingi kuliko taaluma. Brother, kama kuna mdau wa mpira anaweza akasahau, anaweza akabeza uwezo wa Charles Ahoua, mimi kwangu mimi nitamtoa akili.
Mwana Simba.
Simba Kwani wana Simba wanajua mpira wote? Simba mpaka kufikia pale 60% mpaka 70% Charles Ahoua ameibeba Simba hapa.
Na goli moja kawatupa.
Nenda kaangalie kwenye ligi kuu, nenda kaangalie kwenye CAF Confederation, Charles Ahoua.
Mwamba.
Shida Charles Ahoua anatembea kwenye kivuli cha mtangulizi wake aliondoka ndani ya Simba Sports Club. Hicho tu ndio kinachomhukumu. Mtu aliondoka ndani ya Simba Sports Club ambaye hakuwa anacheza nafasi yake, alikuwa yeye nafasi tatu anafunga, anatengeneza mbili.
Yaani moja bahati mbaya.
Moja bahati mbaya kukosa. Na akikukosa nenda kasujudu Clatous Chota Chama. Hilo ndo jambo ambalo linalomhukumu nani? Charles Ahoua. Na hilo ndo jambo ambalo wana Simba wengi wanamhukumu nani?
Ndio.
Charles Ahoua. Lakini kwangu mimi moja ya most player ndani ya Simba Sports Club huwezi ukamwacha kumtaja Charles Ahoua. Lakini kwa sababu bongo mahaba ni makubwa kuliko taaluma.
Watu wanataka matokeo.
Ndo shida. Ndo shida.
Changamoto hiyo Dosa.
Simba kaingia fainali mguu mmoja. Nani kawapeleka?
Ahoua. Free kick ya moja kwa moja.
Lakini wanasahau kabisa kwamba lile goli jana alofunga ni Charles Ahoua. Wao kila sehemu wanamporoshea matusi, wengine wanamwataki, hastahili kucheza Simba, tunahitaji namba 10 mwingine, unahitaji namba 10 nani brother? Charles Ahoua.
Nataka Faisali.
Ngoja.
Oyo, sikiliza.
Charles Ahoua katoka ligi ya Ivory Coast, ligi yenye vipaji vya mpira, na katoka kule ni kao ni MVP. Ligi hiyo ametoka Stephane Aziz, ligi hiyo ametoka Pacome Zouzoua, ligi hiyo katoka Kramo, ligi hiyo katoka Yao Kouassi, mafundi.
Hivyo.
Lakini Charles Ahoua ameenda kubeba MVP. Lakini ndio kama kwambia bongo.
Lakini usikute labda umetafsiri neno tofauti alivyosema kocha Fadlu Davids anahitaji namba 10 mwingine au?
Brother, sikiliza. Of course kila eneo linahitaji kuwa na mbadala. Sawa sawa. Yupo namba 10 ambaye anaweza akamsaidia nani? Charles Ahoua, Awesu. Hawa watakuwa wamtaki Awesu, kwa nini unashindwa kupambana kwenda kuchukua namba ya Charles Ahoua? Sawa sawa vizuri. Lakini kwa mimi naweza nikaungana na baadhi ya watu ambao wanatamani Mwalimu Fadlu alete kocha mwingine, nani namba 10 nyingine.
Naam, naam.
Anaweza kaleta namba 10 nyingine, lakini angalia mind ya mwalimu wa Simba. Anakwambia mimi nahitaji namba 10 nyingine, lakini awe ni Mtanzania. Hawezi kwenda kuleta wa nje kwa sababu anaamini wa nje hakuna kama Charles Ahoua. Ndio. Mwalimu wa Simba anaamini nje hakuna namba 10 nyingine 24 25 kama nani? Charles Ahoua. Kwa hiyo kwa mtazamo wako anahitaji mtu namba 10 akiwa mchezaji wa wapi?
Ndio.
Wa ndani. Mind ya wana Simba wengi wanatamani siku moja wacheze na nani? Na Faisal Salum. Of course ndio ndoto ya timu nzuri kwa na mchezaji mzuri.
Ndio.
Lakini kama ikitokea Faisal Salum anaenda kucheza ndani ya Simba Sports Club, basi Charles Ahoua anaenda kuwa maradufu ya hivi alivyokuwa brother.
Na tupo kwenye mji wake hapo.
Faisal Salum ana shida mwamba. Umeelewa? Kwa hiyo kinachomtesa Charles Ahoua ni mbadala aliondoka ambaye ni nani? Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka.
Mzee anakufanya makubwa.
Zeo Locomotive. Hakuna binadamu mwenye akili mpaka hivi sasa akakwambia Chama kwa sababu yuko Yanga ajui mpira.
Yule anaingizwa dakika 2 na anatupia goli.
Anakwambia hivi Chama kama ingekuwa ajua, kwa sababu kuna watu mimi nawasikia. Chama kama ingekuwa anajua mpira singekuwa anaanzia benchi. Brother, Yanga wenyewe wanawishi kuwa na Chama mpaka dakika za jioni. Na hakuna klabu yoyote hapa Afrika ambaye haitamani kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Wengine wanakuambia yuko speed. Wengine wanakuambia Chama ameshatoka kwenye modern football, lakini brother ni uongo. Chama akiwa na mpira ndani ya eneo 18, compose yake inatisha sana brother.
Shughuli inakuwa sio poa.
Hatari vibaya mno. Hatari vibaya mno. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bipo TV, mtu anayetoka kama ikakuwa amefanya makubwa, mtu anayeletwa anatakiwa afanye makubwa zaidi yake. Ukienda Real Madrid, wakati anaondoka Cristiano Ronaldo, kuna mtu mmoja anaitwa Milano Diaz aliletwa pale na jezi akapewa namba 7.
Naam.
Santiago Bernabeu yote kaamini kwamba huyu anaenda kwa mrithi wa Cristiano Ronaldo.
Machachari yake.
Lakini pressure ya aliyeondoka imemfanya Diaz akashindwa kuperform uwanjani.
Sahihi kabisa.
Sio kama Vinga hajui mpira brother, anajua. Lakini angalia nani aliyeondoka.
Kata umeme.
Master Pass Toni Kroos. Je, anaweza akacheza kama Toni Kroos? Kwa hiyo watu wanataka mtu acheze kama vile alivyoondoka nani? Clatous Chota Chama. Hiyo hakuna.
Kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana uwezo wake. Ndio maana nikasema kwangu mimi moja ya mchezaji ambaye anawabeba Simba 24 25, huwezi ukataja jina, huwezi ukaacha kutaja jina la Charles Ahoua. What a player brother.
Tunatoka hapo tunahamia kwa mchezaji mwingine Elia Mpanzu. Jana alikuwa Wasauzi wamekosa namna ya kumkaba mpaka akaona mfanyia faulo, muda mwingine hivi Pepsi refa alishindwa kutafsiri kutokana na ushinikizaji ukiwa mdogo na wachezaji wa Simba, lakini benchi la ufundi haliwezi kufanya chochote kwa sababu lipo nje.
Tuliwahi kuzungumza sana juu swala la Elia Mpanzu. Lakini bahati mbaya Bongo mahaba ni makubwa kuliko taaluma. Bongo watu wanashindwa kuzungumzia mpira, watu wanashindwa kumzungumzia mchezaji, wanazungumzia watu. Ndio shida ya Bongo. Lakini ni ngumu kwa binadamu mwenye akili timamu wa timu yoyote Tanzania atoke hadharani afu aseme Elia Mpanzu hajui mpira.
Sijui katabaki yule.
Yaani mtu kama huyo Colombia anapigwa risasi. Na ni ngumu mtu kutoka timu yoyote anatoka hadharani afu aseme Pacome Zouzoua hajui mpira.
Sasa tunamzungumzia Mpanzu.
Sinazungumzia wachezaji na kariba yao.
Mimi si nimetaka kwani vipi wanasema
Ngoja basi. Wewe unataka Elia Mpanzu?
Tutende kwa
Huku nimetolea mfano.
Sasa kwa nini Pacome? Kwa nini mimi nimekuuliza nani?
Elia Mpanzu.
Sasa mbona kama unakuwa kama wale?
Elia Mpanzu mimi ngoja basi, shida yako bipo ndo hiyo.
Wewe sasa unakuwa kama wale.
Ndio maana nikasema wapi?
Wewe unataka uwe kama wale. Mimi si nimekuuliza swali, jibu swali basi.
Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Na ni mchezaji mwenye historia kubwa. Na ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha kucheza haya mashindano. Sio mageni.
Kumbe.
Vile anavyovifanya vile vitu pale alivyofanya jana kashafanya sana. Sawa sawa. Kwa hiyo wapo watu wamekuwa na kipenzi cha nani? Cha Elia Mpanzu.
Kabisa.
Anafanya vizuri 70%, lakini kuna makosa anayafanya isipokuwa kwa sababu Bongo mahaba ni makubwa kuliko taaluma.
Mtu anajienga.
Watu wanaona anachokifanya Elia Mpanzu ni 100% kwenye mpira wa miguu. Lakini kuna sehemu anakosea, hawezi kusema. Kuna sehemu anapiga chenga ambazo haina impact yoyote kwenye timu. Kuna nyakati anachelewesha mali. Kuna nyakati anakuwa anao mwingi. Watu tunataka kuweka moja tukimbie tuanze moja. Lakini wabongo hawamsemi kwa sababu wameshaamua kuwa kipenzi naye. Lakini kwa sababu Ahoua amekuwa na maji ya kunguni. Kila analofanya Ahoua kwao hawaelewi. Lakini
Wamemkataa.
watajua wenyewe, lakini huu ndo nani, ndo sanamu la Simba msimu huu. Assist za kutosha, goli za kutosha, uwezo wa kutosha ameonyesha ndani ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye pengine atakwenda kuwapeleka Simba kwenye hatua inayofuata ya fainali.
Pengine.
Pengine. Kwa sababu no doubt Simba ameshatanguliza mguu mmoja mbele. Na hapa tunazungumza bipo. Ngoja nivae kofia ya mama. Kofia hii nimepewa babu. Kofia SSH. Soma. Ha?
Twende kaka.
Kwa hiyo mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch bado mchezo uko wazi. Bado mchezo ni mgumu. Lakini lazima tukubali na lazima tuelewe kwamba Simba ana advantage ya kucheza finali ya CAF Confederation. Sisemi Simba anacheza finali, nimesema Simba ana advantage ama Simba ana faida ya kucheza finali ya CAF Confederation 24-25.
Dosa anawaogopa.
Asiogopi. Namuogopa nani? Ngoja nakuuliza wewe bipo.
Simba kashaingia finali.
Ngoja no. Simba hajaingia finali.
Ana advantage.
Nimesema ana advantage.
Ana advantage tayari.
Ana advantage kwamba Simba ana asilimia mpaka sasa Simba ana 70% ya kucheza finali. Moja, anaongoza, ameshinda nyumbani. Kwa hiyo Simba anakwenda South Africa kwa lengo hili, kwa lengo hili kutafuta suluhu.
Moja.
Na suluhu ya aina yoyote Simba inampeleka finali. Na mimi narudia tena kusema, sikiliza basi, moja eneo ambalo Simba ana nidhamu kubwa msimu huu ni eneo la ulinzi.
Na mko vizuri kwa mahesabu. Hivyo.
Kaangalia last season, Simba kila akicheza lazima aruhusu goli.
Yule wa kujiweka hayupo yule.
Che Malone mchezo wa finali atakuwepo.
Amewasaidia. Akawasaidia.
Angoja, mchezo wa finali atakuwepo Che Malone Phone. Sio nasema anajiweka. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia statistiki ya Simba msimu uliopita, alikuwa anashinda goli 3 anaruhusu 2.
Alikuwa anashinda 5 na ruhusu 2, 3.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hata msimu pia kuna mechi amefanya hivyo, lakini 3-1, lakini sasa hivi hizi mechi za mwisho mwisho Simba kwenye eneo la ulinzi wako vizuri sana.
3-1, 2-1, 2-1. Wako.
Pembeni kule kwa Shomari Kapombe anacheza vizuri sana. Pembeni kule kwa Zimbwe Hussein Shabalala captain wanacheza vizuri sana. Lakini bila kumsahau beki kitasa wa Kitanzania. Future hiyo beki Abdurazak Hamza.
Yule hatari.
Stopa hiyo. Stopa nyingine hiyo. Baada ya Dickson Job jamaa tunampa kitambaa.
Ndio.
So uchawa brother, ndio uhalisia. Baada ya Dickson Job beki atakayefuata ni nani? Abdurazak Hamza. What a player. Anajua kupiga tackling, anajua zile, anafanya zile clearance za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo la ulinzi la Simba sina mashaka nalo. Kwenye eneo la goalkeeper kwa Simba, kwenye eneo la goalkeeper kwa Simba,
Vipi?
labda tu Kamara amke vibaya.
Waliweka rekodi ya zamani walivyokuwa wanacheza dhidi ya Orlando Pirates wakiwa ugenini, likiwa limefungwa goli moja. Aishi Manula alikuwa anaonyesha mabeki wake kuwapanga vizuri kwa kipindi cha kwanza. Lakini baada hapo zikafuata tatu zingine wakaweza kutoka. Sasa hivi ipo ya Mpanzu na Pinipini Kamara waliweka. Hiyo unaweza wanatafsiri nini kwa ile picha ambayo niliiona?
Sijakuelewa concept yako ilikuwa ni nini?
Ilikuwa nusu fainali ya CAF Champions League. Ilikuwa anacheza Simba dhidi ya Orlando Pirates ikiwa South Africa. Mkondo wa kwanza ilikuwa dakika 45 kama jana walizoshinda goli Simba. Manula aliruhusu goli kule dhidi ya Orlando Pirates. Kipindi cha pili zikafuata zile tatu. Lakini sasa hivi wanaenda South Africa kwa watu wengine, lakini wakimuonyesha Mpanzu pamoja na Pinipini Kamara. Hii kwa jinsi wewe ulivyokuwa mwanamichezo inaashiria nini?
Mimili ya Simba. Mimili ya Simba.
Kwamba wanategemewa zaidi.
Mimili ya Simba. Mimili ya Simba. Simba ni tofauti kabisa ikacheza bila Elia Mpanzu. Inakuwa tofauti. Simba ni tofauti kabisa ikicheza bila Pinipini Kamara. Inakuwa ni tofauti. Lakini Simba inakuwa very strong ikicheza na Pinipini Kamara. Simba inakuwa ni ya ajabu sana ikicheza na Elia Mpanzu. Kwa hiyo ukiona caption inatoka kama hivyo, maana yake tafsiri yake kwamba hizi ndio roho za Simba Sports Club. Zipo nyingi, yupo pale mchezaji mmoja ambaye haimbwi sana, na ni kawaida mchezaji anayecheza kwenye eneo hilo kutokuimbwa.
Nani oshe?
Ni kawaida mchezaji anayecheza kwenye eneo hilo kutokuimba hata afanye mazuri kiasi gani. Barcelona kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sergio Busquets.
Kata umeme katikati.
Manchester United kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Fletcher. Madrid kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lassana Diarra. Kuna mtu mmoja kwa anaitwa Guti. Lakini Simba kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Kagoma.
Jana uliniambia Tachi nikumbushe, umemkumbuka mwenyewe.
Kagoma. Haina haja hata kumzungumzia.
Umuhimu wake.
Haina haja hata kumzungumzia. Mmoja ya mchezaji ambaye amekwenda kuimarisha eneo la midfield ya Simba basi ni Yusuf Kagoma.
Ndio.
Mmoja mchezaji ambaye anakwenda kufanya clearance za kutosha, anakwenda kucheza tackling za kutosha, anakuwa msaada wa kutosha ndani ya Simba Sports Club, basi huwezi ukaacha kumtaja nani? Yusuf Kagoma. Anacheza vizuri sana brother. Kwangu mimi nitakuja kuiona Simba ya tofauti ikicheza bila ya Yusuf Kagoma. Mwamba kabisa.
Anaujua.
Mbona Kagoma unamuulizia sana? Au unataka kuleta ule ukakasi wa ule mkataba? Ha?
Kumbe unataka kuongelea.
Mkataba tuache.
Dosa unaotamani.
Wewe. Mkataba tuache.
Mbona mimi sijafika huko?
Ngoja hapa tunaongea mashindano ya shirikisho brother. Sinipeleke huko.
Dosa huyo. Twende mama.
Eh bana, watu wa Bipo tuko Paje, mji mkuu wa Zanzibar kabisa. Ha?
Bwana Dosa Nataka tumalize na hili kidogo. Nimeona mmeibuka na ushindi leo bao 4-0. Mzize Aziz Ki, Mzize pia Clatous Chota Chama anapewa dakika kidogo anafanya maajabu.
Mwamba. Hakuna kitu chochote wachezaji wa ligi kuu wanafanya miaka 10 iliyopita afu ambayo Chama hajafanya.
Chama wewe.
Nielewe vizuri, noti. Hakuna mchezaji yoyote kwenye hii miaka 10 ya Azam ambao wanafanya kitu ambayo Clatous Chota Chama Mwamba hajafanya.
We. Kwamba anafanya vitu vikubwa sana kuliko wengine.
Marejeo tu. Marejeo tu.
Kwa hiyo kama mmekuja kupewa marejeo kwa Chama, wenzenu washafurahi huko nyuma.
Marejeo tu. Nimesema huko umeleta wewe, mimi nimesema marejeo.
Ndio maana marejeo.
Ngoja basi, shida yako ndio hiyo.
Si ndio ukweli?
Kwani huwezi kumzungumza mchezaji mpaka ulinganishe na watu wengine? Nimesema kitu anachokifanya Chama ni marejeo, maana ngoja basi, maana yake ameshafanya sana.
Kwa ni uongo?
Maana yake ubora wa Chama hakuna Mtanzania ambaye haujui.
Bado ya kisigino tu.
Maana yake mabao yake ya Chama hakuna Mtanzania ambaye hayajui. Isipokuwa Bongo. Bongo. Mahaba ni mazito kuliko taaluma. Leo hii mtu anakuambia Chama mzee. Leo hii mtu anakuambia Chama chiba. Lakini Mwamba anapewa dakika 5 anakwenda kumaliza mission yake. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana Da Young Africans kwa ushindi mkubwa.
Naona sasa hivi ushaanza kutafuta namna kumtumia sasa.
Chama.
Vizuri sasa. Naona anaingia kwenye mifumo ya kocha.
Chama alikuwa na mambo yake tu. Great player.
Au kwa sababu ndio ile anavuta vuta mkataba.
Nimesema Chama alikuwa na mambo yake tu.
Usikute yule alosema kweli.
Lakini Chama ni mchezaji mkubwa kwenye nchi ya Tanzania. Chama ni mchezaji mwenye profaili kubwa. Sawa sawa. Kwenye nini? Kwenye bara la Afrika. Mbona unataka kusema Bipo? Shida yako Bipo, wewe unataka niwasifie wachezaji wa Simba.
Sawa. Umesema wewe sio mimi Dosa. Hapo mimi nakukataa.
Ndio maana kuna watu unawaaminisha kwamba mimi Simba.
Sio mimi, wao ndo najiaminisha Dosa.
Acha mambo yako bwana.
Wanakuambia umejivisha tu jezi ya Yanga lakini wewe huenda sio Yanga.
Ndivyo wanavyosema huko.
Hauna tofauti na Mchome.
Ndivyo wanavyosema hivyo. Kwamba mimi nimejivisha jezi ya Yanga. Hiyo ni kawaida, ni kawaida. Mitazamo hiyo ni mizuri sana na hiyo haiepukiki na tunaipenda sana. Unajua ni jambo la ajabu sana. Mtu yuko, ngoja basi, ngoja.
Unajua Dosa Sifa nakupenda sana unajua.
Mtu yuko Lagos kule, kakaa anakula maisha yake vizuri, anaamini kwamba Dosi ni shabiki na ni mwanachama mzuri kabisa wa Young Africans. Mtu yuko pale Portland, ndugu yangu Ami, anafahamu kwamba Dosa ni Yanga. Mtu yuko pale Keni, Nigeria, anafahamu kwamba Dosa ni Yanga, lakini mtu yuko zake Mbagala huko anakuambia yule pale msaliti. Ajabu ya Musa hii.
Dosa, kwani umefika Zanzibar kwa hatua gani?
Nimesema hivi,
Umefika Zanzibar kwa hatua gani? Kuna mtu wa Yanga amekuchangia? Tunataka tufa.
Hakuna, ngoja, hakuna mtu wa Simba aliochanga.
Dosa, umefika Zanzibar watu wa Yanga ndio wamekuchangia?
Sasa sijajua maana yako ni nini?
Mimi si nimekuuliza.
Kwamba watu wa Yanga hawana hela ama vipi?
Mimi si nimekuuliza. Nijibu basi tuende swali lingine.
Mimi watu wa Yanga ni washikaji zangu sana. Na ngoja nikwambie, mtu wa kwanza ambaye ngoja basi, taratibu, taratibu.
Hujajibu. Ananikimbia jamani. Tati.
Mtu wa kwanza ambaye amechangia safari ya mimi kufika hapa ni rafiki yangu na ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga na Soro Yanga.
Mwanako kachangia uje hapa.
Mwanangu sana.
Lakini unakaa hotelini kwa hela.
Sasa mambo ya hoteli achana nayo. Hoteli ile pale. Sanga ile.
Twashanga.
Nijua Sanga, kumbe Shanga.
Unaona vipi shehe, mbona changanyikiwa?
Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo. Familia ya Bipo TV, comment zenu kama mlivyosema, imefikia wakati sasa Dosa tembee na usafiri. Mimi nafikiri kila jambo lina wakati wake, lakini huu wakati umefika. Alafu ni kawaida kama nilivyosema, wale watu niliowataja kina Lulinda, kina Ami, kina Abu kutokea Canada na wengineo, kina Kenny. Hivi Kenny anashindwa?
Sijui kama
Kenny acha mambo yako bwana.
si wala dogo.
Jimmy, Mr. Jimmy, mheshimiwa, anashinda. Jambo la kawaida. Boda boda milioni 2, milioni 3. Kama boda boda kubwa kitudei cha kuvuta. Tutengeneze brand ya Bipo.
Kabisa.
Brother, sio dhambi kuomba. Juzi mmemwona nani mzee Kingwendu. Kaenda Wasafi kama Diamond nichangie gari.
Nataka gari.
Hey.
Kwa nini usitake gari?
Sitaki gari, nataka tu kicha kuvuta tu.
Cha kuvuta.
Hey.
Ili wakuone vizuri. Yule Dosa anapita, Dosa anapita.
Ila nione vizuri. Dosa Yanga.
Dosa wa Yanga.
Anakuambia msaliti yule.
Itakuwa
M20 na ngapi?
Wengine wananitaimu 25.
23.
Bwana, ndugu zangu wa Bipo TV niwashukuru sana.
Itabadilika, itakuwa Dosa Simba.
Niwashukuru sana na niwaombe sana watazamaji wa Bipo TV wasiache kusubscribe channel ya Bipo TV. Moja kituo bora kabisa nchini Tanzania kwa sasa. Moja kituo ambacho kinapambanua habari zake kwa ukweli na uwazi. Tumetoka kuishuhudia mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch mjini Zanzibar. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama na mpaka sasa tunaendelea salama. Kwa hiyo kwangu mimi niwatakie watazamaji wetu wa Bipo TV maisha mema, afya njema, Mungu awabariki nyie, lakini Mungu pia aibariki Tanzania. Sawa sawa.
Ndio.
Kubwa zaidi komenti zao ni muhimu sana. Na waambie mimi ni muumini sana wa kutuma comment. Na namba ya kutuma mzigo uiweke pale.
Hilo limeisha.
Namba yangu inaishia na 59 ya kutuma mzigo.
Limeisha. Limeisha.
Asante sana.
Limeisha.
Asante sana.
Limeisha.
Asante, simeshaisha.
Bwana, hii ni Bipo TV na huyu ni Dosa. Mwananchi ametoa komenti zake kuhusu mchezo wa Simba na Stellenbosch mkondo wa kwanza, lakini pia ametoa maoni yake kuelekea mechi ya pili ya kule South Africa, lakini pia amegusia kidogo mechi ya leo ya Yanga dhidi ya Fountain Gate kushinda bao 4-0, uwanja ambao ulikuwa mgumu kwa wapinzani wake, ameweza kuibuka na ushindi, lakini kikubwa dakika chache za Clatous Chota Chama ameweza kumalizia goli la 4 la kiufundi kabisa. Bwana Chama yuko vizuri. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kudrop your comment kwa kile kitu ambacho kimezungumziwa. Karibu sana Bipo TV.